Napendaka fata émission Talent Pur ku Radio Moria FM 98.8 MHz. La promotion de l'artiste. Nani artiste? Mie, weye ama mwingine? Hapa tuko ku Moria FM 98.8 MHz. Tunakuwa tukafa promotion ya ba artiste ya Bukavu, nje ya Bukavu, East Africa, Afrika yote na dunia nzima. Kama unayake uko artiste, donc tu dois nous contacter sur Moria FM. Big up sana kwa wasikilizaji wetu, muko ngambo ine za dunia, muko mu 3 commune ya Bukavu, muko mu 8 territoire ya Sud Kivu. Eh? Est-ce qu'on unaweza niandikia message hata? Est-ce que unaweza niandikia message uniambie kwe unatokea, kwe uko wanifata depuis Panzi, depuis Bagira, depuis Kadutu, Ndendere, eh? Juste ku numéro 0975 59 49 84, 0975 59 49 84. Hapa tuko mu studio ya Moria FM, jumba la dhahabu kabisa. Big up sana Apotre Amos Kasongo, baba wa imani. Big up sana, eh? Kwa administration yote ya Moria FM. Big up sana kwa Orlean Aminja hapo nyuma ya matushi, iko na buskile iko tupatia son ya kiana sana, iko na tupatia son ya qualité. Muda ishasonga sana na sitakuwa mrefu sana hivi, niko kimbia kabisa, niko na ba invité, mais avant de recevoir invité wangu, muniandikie message 0975 59 49 84, 0975 59 49 84. Moria FM. Est-ce qu'on unaijua? Hii ni wakati ya Talent Pur. Est-ce qu'on unapaswa kosa kusikia hii emission? Kisha kama usikie utasikiaka tena nini? Eske mbinguni utaendaka? Ndio kiswali yangu ile. Talent Pur ya Bakristo, Talent Pur ya batu wanapendaka Mungu. Kisha ukichukia hii emission, maana na mbinguni hauendi. Hapa niko na invité wangu. E bwana technicien, nipe jingle hata mbili nisikie mtu ananiambia ke mimi napenda emission Talent Pur avant tuendelee.
Yap, yap, yap. Ni mtoto wenu Kenny Beta Beat toka Bukavu. Napendaga sana kusikia emission yetu Talent Pur kwenye Radio Moria FM na mtangazaji wetu mtoto wetu wa Bukavu Nel Neddy. Tusikose kufata.
Aujourd'hui c'est vendredi, aujourd'hui c'est vendredi. Suivez l'émission Talent Pur à 12h juste avec Nel Neddy. Wow.
Naitwa Jafet Kila, ni msanii wenu kutoka Bukavu. Mi napendaka kufata emission Talent Pur.
Ya, na mimi Nel Neddy mimi napendaka kufata émission Talent Pur. Kenny anasema ke mimi napendaka kufata émission Talent Pur. Na kila mtu anasema eske na wewe unapendaka Talent Pur? Na mimi nakuuliza, eske ushaambia rafiki yako kama Talent Pur ni vendredi na 12h juste? Muda kwa nikimbiza sana kabisa. Acha nipokee invité wangu wa leo. Invité wangu wa leo. Invité wangu wa leo. Hata kama sijamsema jina, lakini najua leo mtaburudika sana na mtapata baraka mingi sana kabisa. Ukiangalia ku screen za Radio Moria FM utaona mtu mweko pale, mikrofoni iko mbele yake, Talent Pur. Acha nimrecevoir. Karibu dada, karibu sana.
Ndiyo, nishakaribia.
Ongeza sauti kidogo nikupate mzuri hapa. Ongeza sauti, karibu sana.
Ndiyo, nishakaribia.
Hapa huko mu Moria FM. Eske kwanza unapaona hii
Kunajaa utukufu.
utukufu wa Mungu?
Ndiyo.
Ubarikiwe.
Amen.
Ubarikiwe. Dada, unaweza tuambia jina lako nani? Kumsa tukujue, kumsa na ba auditeur yetu bapate kukujua, bayue ni nani mwebako naongea naye, ni nani mwebako nasikia saa hii, kumsa basi toke pembeni yetu leo.
Sawa sawa. Bo, kwa majina minjo Sœur Naomie Songo. Tu es mon repos, tu es au contrôle. Tu es mon repos, tu es au contrôle. Tu es mon repos, tu es au contrôle. Jésus, tu es mon repos, tu es au contrôle. Tu es mon repos, tu es au contrôle. Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Ah oui, le nom de Jésus, le nom de Jésus, Jésus, tu es élevé au-dessus de tout. Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Jésus, tu es élevé au-dessus de tout. Jésus, tu es élevé au-dessus de tout. Yahweh, tu es élevé au-dessus de nos pensées, Jésus. Papa, tu es élevé au-dessus de nos maladies. Jésus, tu es élevé au-dessus de tout. Tu es élevé au-dessus de tout. Tu es élevé au-dessus de tout.
Da. Ase utakosa émission Talent Pur. Est-ce que uko Mkristo bya kweli? Ukikosa kufuatilia émission Talent Pur, donc hauko Mkristo hata. Mimi nilikuwa shafika mbinguni zamani kama huyu. Nilikuwa shafika mbinguni kabisa. Da Naomi,
Présente.
est-ce que utaweza tuambia ulianza carrière musicale wakati gani?
Bon, mie nilianzaka imba na niko na 14 ans.
14 ans. Na mpaka hivi uko na miaka ngapi en fait?
Bon, mpaka hivi nilieneza 23 ans le 3 octobre 2024.
Le 3 octobre. Donc supposons que ushakuwa à peu près na combien d'années mon carrière?
Mie, bon, naweza koma 12 à 13.
Ok. Na juu ya nini hauyaingiaka mu studio en fait juu ulanse nyimbo yako?
Bon, nyimbo ziko me pesa njo aziko.
Pesa haziko ae
Pesa haziko zingeli.
za kuwewa mu studio depuis unaanza carrière mpaka leo.
Ndio. Ndio.
Kisha mboni hata kama habayongea niliona uko na kama ni orchestre kama banani, eh? Aetu utezi kwa uko na ekipe yapata hapa hivi, kisha useme unakosa makuta ya kuingia mu studio.
Ekipe sio makuta. Tuko najikaza sasa kutafuta paske tulianziaka mchorale, mais carrière solo njo tuko amo. Tuko mchorale na tuko nafanya carrière solo. Hivi sasa njo tuko tunaangalia gisi tutajitafuta pamoja na Mungu tupate pesa tuingize manyimbo mu studio.
Hii nyimbo ulituimbia ni composition yako ama ni nyimbo ya mwingine mtu?
Hii ni interpretation.
Interpretation.
Ndio.
Est-ce que uko na composition yako usha compose yako?
Ndio.
Iko?
Ndio iko.
Est-ce que unaweza tuimbia na kidogo tusikie hata 30 secondes, usikue mrefu sana. 30 secondes.
Ndio.
Okay, tupatie.
Sois pour moi une roche protectrice et une forteresse où je trouverai mon salut. Dans ma détresse, je recours à toi, Emma. Dans ma détresse, je recours à toi, Emma. Aïe, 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 aïe. Tu m'avais promis d'être avec moi tous les jours. Tu m'avais promis d'être avec moi tous les jours. Et maintenant je veux tes réalisations. Et maintenant je veux tes réalisations.
Wow. Wow. Ili ni composition yako eh?
Ndio, ndio.
Ah, ni ya mzuri. Nani grand musicien? Ongea kidogo nikusikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Mimi ndio wanaitaka Frère Merveille Bass.
Frère Merveille Bass.
Niko musicien gospel kunyumba na hapa Bukavu, ndio kwenye nazaliwa na ndio kwenye nakomalia.
Njoko nakomalia na njoko ulizaliwa.
Ndio. Sœur Naomi ni dada mwenye manake tulikutana naye mwara, manake mfamie tuko ba cousin, parce que ni cousine yangu. Manake tuko watu wa muyomba na shangazi.
Ah, mko ba familier.
Ndio.
En fait, kama mko ba familier. Donc mulikomalana, mnajuana sana. Si ndio?
Hapana, manake ni tukutanishane ni muziki.
Ni muziki ndio.
Hatukuona lakini kama tuko bandugu. Me mie mkumtembelea kufika kwabo, sasa nilifika nyumbani kwao jo nikakutana baba yake.
Ah. Njo ka découvrir ke mko bandugu.
Ndio.
Okay, tuache kwa ile sujet. Est-ce que unaweza niambia yetu da Naomi? Mwaye miaka yote haya ingia mu studio.
Ndio. Mie gisi nilisema mwanzo, da Naomi ni mtu mwenye iko na neema ya Mungu. Iko na neema ya Mungu, manake iko na talent. Tungeangalia historique yake, hakuna mwalimu mfundisha kuimba. Manake ni kitu tu, manake ni grâce ile mtafutaka. Et avec le talent akapersevere gisi alisema pale miaka ikapita, iko na manyimbo haiko moja wala mbili, lakini akasibire difficulté yenye muziki ya Bukavu inatuimpose.
Ndio.
Parce que haiko yeye peke tu mwenye iko na talent, ni ba mingi sana. Mais wanakosa nyo production, maana kile mtu akubasogeza.
Ah, okay.
Kubasogeza.
Ile njo sujet yetu ya kila siku,
Ndiyo.
comment promouvoir l'art. Aye tunaweza songa mbele. Muziki wa Bukavu haitaisonga mbele. Ba artiste ya Bukavu comment banaweza mbele. Comment donc comment na she tujite ba artiste. Qu'est-ce qu'il faut faire pour que tujite ba artiste? Ile swali itarudia kwa Da Naomi. Da Naomi,
Présente.
ushazogelea mtu kamwambia, eh bwana, mimi niko na nyimbo, Wala ushazogelea hata producteur mumoja akamwambia bwana, niko na nyimbo lakini siyakuwa na uwezo, nisaidie ni rekodi. Ushabifanya vile?
Bon, producteur mwa niliongea naye akaniambia ke atanipatia espace nifanye chanson, mais siajisikiaka dans moi niende nifanye pale ku studio yake.
Pourquoi alors?
Bon, sijui siwe kama roho yangu na roho yake siwe kabipatane, mais sijisikiaka kabisa.
Donc supposons que hauyakuwa na envie ya kuimba.
Ndio niko na envie ya kuimba, mais tunatumikia Mungu.
Ndio?
Na ukitumikia Mungu kuko ingine mabitu yenye unapaswa kwanza uliza Mungu. Alors ukiona vitu haviyakamata, donc Mungu hayavitiki.
Donc supposons que ule producteur kuko vitu vinajifichika nyuma en fait.
Je sais pas, mais roho yangu na yake hayapatana kwa ile kitu kabisa.
Ye njo nani?
Ni mtu tu mwevi wa Mungu. Bon.
Wa Mungu.
Ndiyo.
Na uko mtu wa Mungu.
Ndiyo.
Kisha hamupatani. Kivipi?
Vitu ya kiroho kila mtu anakuwa na gisi anatumika na Mungu. Shi wote tunaweza kuwa watu ya Mungu, mais tunapishana. Matumikio yetu haiko sawa.
Pale kuko kitu. Pale hata kama unatufichika lakini mimi na comprendre que pale kuko kitu na mtu mko naambia kuimba anapaswa imba. Tuko na promouvoir art na kupromouvoir art, donc ni artiste mweko na envie ya kuevoluer, ni artiste mweko na envie ya kumtukuza Mungu. Juu ile nyimbo uliimba haiko mimi peke ndio ndaisikia, haiko wewe peke ndio utaisikia, mwingine ataisikia na injili itakuwa iko na songa mbele. Jua usiombe Mungu, mwambie Mungu nisaidie tu, nipe roho ya hekima ya nguvu, niende imba tu mwele studio hata kama haviwezekani.
Bo, Mungu abamkazake, Mungu anafanyaka venye napenda. Maana gisi Mungu alitaka ule asifanye. Donc lazima ana prepare mtu mwenye ataifanya pale mbele.
C'est bon. Okay, dada, hapa tunakuwa na emission ya kupromouvoir ba artiste. Ba auditeur batu wasikia. Mimi nayo bashazoea gisi mimi nabambiaka kama mukisikia tala ya mzuri, unaniambia mimi nakupatia numero, unasaidia dada yetu. Kuna mvia ingia mu studio, aimbe, asikilikane, atukuze Mungu, haiko kwa faida yake tu, ni kwa faida yetu shi bote. Tuko wa Kristo shi bote. Si ndio dada?
Ndio.
La charité bien ordonnée commence par soi-même. Mie nakufrere hii nyimbo moya mu janvier.
Mungu akubariki.
Mu janvier. Mu janvier. Mu janvier mu male 15 20 utanikumbusha unaingia mu studio. Kama Mungu atakatala sijui eh?
Cette fois-ci Mungu akikataa.
Wala na mimi kwa bibi najifitika nyuma pale.
Hapana.
Okay dada. Au fait, hivi tuko nakimbia sana kabisa. Est-ce que unawezi uko na kitu unawezi ambia bafana yako wanakusikiaka, wala kwa kitu unawezi proposer ba auditeur yetu, wala kwa kitu unawezi proposer ba sponsor be banaweza sponsoriser ba artiste comme ça uangalie kama art yako nayo itasonga mbele?
Bon. Vya kusema viwezi kosekana, viko vya mingi. Bon, mi ningeambia tu ba manager souvent batusaidie benye banajiweza kufranga. Shie tuko na vitu ya kiroho mais hatuwezeshwe kupata vya mwili. Batusaidie na shie na pesa, banatutia ma studio, banatupatia ma concert pour que kazi ya Mungu iendelee mbele juu huduma hatuwezi fichika mnyumba. Lakini kupitia hapo na shie tutajulikana na jina la Bwana linatukuzwa. Bon, na bafane yangu be bananifataka sana. Mimi naweza bambia tu bajiconnecte nabo tu kwa hii radio.
Kuna 98.8 megahertz.
Ndio, iko natusaidia na inanisaidia. Leo mnapata chanson yenye nilikuwa siyapata hii masiku yote pendant des années. Mais leo mnapata chanson juu ya hii emission Juu ya Radio Moria mimi napata chanson. Banisaidie tu, baendelee tu na tusikie kila siku, basiishi kwangu. Donc bakisikia hii émission tu vendredi na 12h juste, kila mtu ajiconnecte, tusikie baimbaji ba bien na tusaidie mahuduma za bien.
Est-ce qu'on unafuataka radio soko kunyumba? Sema kweli.
Nilifata, nilianza vendredi.
Vendredi passé.
Ndio, njo nilifata Sœur Adasa, ndio.
Ulifuataka émission ya Adasa?
Na nikasikia bitu biko bien.
Ile ni baraka sana.
Amen.
So hapa tuko na enda kabisa mbio, tunabakia na wakati ya kidogo tu tumalize émission yetu. Ba auditeur yetu, telefone yetu iko wazi ku 0975 59 49 84, ni 0975 59 49 84. Ni Mutala Mpire. Tulikuwa na Naomi, Sœur Naomi ni mwimbaji mzuri kabisa. Mardi tutakuwa na émission ya Qui est super, nani mwanaweza, nani wa danger. Mardi à partir ya 11h juste mpaka 13h juste, nani wa danger. Donc tutakuwa na invité ba artiste bawili, tunapatia fantôme banatuimbia, kisha ba auditeur banachagula nani wa danger, nani mwanayo aimba. Sœur Naomi, uko tayari kwa ile compétition?
Niko tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Kaka pale njo musicien wako mwanakusindikizaka tu wala koma?
Ndio, ni mtu wangu wa karibu mwenye nikiita momakaza hivi nikienda imba ananisindikizaka.
Ah, c'est bon. Kabisa mimi nasikia anayua imba, anayua gusa nini?
Piano.
Piano.
Na guitare basse.
Asenjo bass. Siku tezi tupigia bass kidogo tusikie.
Vike miziki iko agreable na miziki iko maanake najipratikaka sur chaque instrument.
Okay.
Maanake
Haende mukinywa.
aende mkinyo. Unaona ni piano, huwezi piga hapa, huwezi produire son ingine haiwezi lia hapa piano.
Okay, c'est bon. Hivi tuko nenda kabisa wakati natukimbiza. So dada Naomi, mimi nakupatia tu 5 secondes. Kama utasalimia mtu, kama utajalia mtu hayo, mwambie quelque chose. Selo yuko kwa roho yako, kama wawili tu mu 5 secondes kushamaliza comme ça, tuendelee na wengine.
Bo, ya kwanza mimi nasalimia mchungaji wangu Papa Muzinga Ngolera Paberoya. Ya pili mimi nasalimia mamangu Mama Françoise Shindano kwenye anapatikana kote, apokee salamu zangu. Nasalimia baimbaji bote ba Bukavu. Papa Merveille, mimi nakusalimia Bamba Slam. Président David pa Kampala namsalimia. Bon, mimi nasalimia Gratitude. Ba membre ya Gratitude bote kwenye wanapatikana, Masheri Roland, Adasa, Daniela, barafiki yangu bote nawasalimia.
Unawaambia sali, mwambie ni kwako Moria.
Ndio.
Hapa ni Moria Talent Pure 98 Mega S. Kwa message zenu ziko lazimisha telefoni yangu wase ae. Ndazisoma après juu wakati naenda sana kabisa, ndazisoma après. So hapa tunaambia dadangu bye kabisa. J'espère que ingine wakati nikikwambia ukuye mu émission hautakuwa mgumu.
Hapana, siwezi kuya kubitu vya mzuri.
Utakuya
Ndio.
kabisa. Ava tuwache dadangu teknisi wangu nipatie hata nyimbo moya ya Kikristo moya, kisha nirudie niwapatie emfuata mbili tatu za baraka kabisa, kisha tuendelee.
Ambia rafiki yako na ambia rafiki yako kama émission Talent Pure inatanza. Eske utakosa?